Tuliweza kuona bibie Zuchu akiwa amekasirika sana wakati bibie Zari kuweza kuenda sehemu ambayo walioweza kufikia hawa watu wawili ambao ni wanandoa, Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii tena tuliweza kuona bibie Zari kwa upande wake aliweza kutupia maneno mazito kwa bibie Zuhura, lakini kwa upande wa Zuchu bwana hakuweza kukaa nalo. Kama tunavyomjua, huyu ni mtu ambaye hapendi masiala, na kama kuna kitu ambacho kinemkwaza anakitoa moja kwa moja. Ni mtu ambaye hataki kuweka mambo moyoni. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, bibi huyu aliweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na maex wote waliotoka kimapenzi na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba wewe ukijijua kama ni mwanamke ambaye uliweza kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ni mume wangu, please and please focus na maisha yako. Sitaki ukaja kuwa chanzo cha mimi kuweza kuharibu mahusiano yangu, kwa sababu utakavyokuja ndivyo nitakavyoweza kukupokea. Nishachokwa na hivi vimbwanga mnavyonionyesha. Kama kweli Diamond angekuwa anawahitaji, basi nafikiri angeshaweza kuwaweka ndani muda mrefu sana. Sasa kutokana na hii kauli ya bibi Zuhura, wengi wameweza kuvutiwa nayo kwa sababu ameweza kuonesha msimamo wa hali ya juu kwenye ndoa yake na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wengi wameweza kuappreciate hili swala na wametoa baadhi ya comment zao, na kuna wengi pia waliweza kumwambia Zuchu kuwa sasa hivi atulie kwa sababu yeye ndiye mama mjengo, lakini kuna mmoja ambaye yeye aliweza kusema kuwa asipoongea hawa maeksi wataendelea kumzoea huyu binti kwa sababu amekuwa akipitia maumivu kwa muda mrefu sana. Sasa leo hii wacha wape vipolo vyao ambavyo vilivyokuwa havikuweza kupashwa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole aliweza kuposti kichambo ambacho alichoweza kukitoa bibie Zuhura, na wengi waliweza kucomment. Baadhi ya comment nyingi ziliweza kumbeba sana bibie Zuchu. Kuna huyo mmoja kwa upande wake yeye aliweza kufunguka na kusema kuwa Zuchu ni mwanamke wa kipekee sana na anahitajika kuweza kuigwa na wanawake. Sasa kuna huyu mwingine naye aliweza kucomment akisema kuwa Zuchu anapigwa mawe sana na waja familia pamoja na michepuko ya Diamond Platnumz, lakini bado anaendelea kupigania penzi lake. Mungu akuweke kwa sababu umekuwa mwanamke mwenye moyo wa kitofauti sana. Na kuna huyu mwingine ameweza kucomment na kusema kuwa Zuchu ni mwanamke mpambanaji na anajua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Aliweza kuitengeneza furaha ambayo iliyokosekana kwa muda mrefu kwenye familia ya Diamond Platnumz. Hatimaye leo hii alikuwa hakubaliki, lakini Mama Dangote tumeweza kuona ameamua kubadilisha mfumo wake wa maisha yake yote kwa ujumla. Hapa inadhihirisha kuwa bibie Zuchu ni kipenzi cha Mama Dangote. Bana, comment ni nyingi sana kuhusiana na hilo sakata, lakini nataka nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, uache tukutane next time kupeana habari nyinginezo muhimu zaidi. Bye bye.